Hai, karibuni tena katika kipindi chetu cha J&R Chat, na leo tunakuja kuongelea kuhusu maisha ambavyo yanaweza kuwa mgogoro au tuna maana complicated bila Mungu. Unajua, ukiwa huna Mungu kuna vitu vingine unaweza kuwa navyo, lakini bado vikawa vile vile vitu vinakupa shida. Umeona Rebecca? Yaani life generally iko very complicated. Uongo kweli?
Kweli kabisa.
Kwa sababu unakuta mara nyingine, unajua kuna kipindi mimi nilikuwa naangalia watoto nasema aisee, labda ni beta kuwa mtoto, lakini unajua na watoto nao wangekuwa wanaweza kujielezea, wanaweza wakakupa frustrations zao. Unajua juzi hivi ni wewe ulinitumia kile kidude au ni nani, kwamba jamani, it's very difficult kuwa mtoto, unawashwa, imagine unawashwa mguu, unataka ukunwe, yani shida ni mguu unawasha, kwa vile huwezi kuongea, unapolia unapewa maziwa.
Mama anakupa maziwa. Nilicheka sana, nilicheka sana.
Nikasema it's true.
Unajua kwa it's true it's very true.
Kwa hiyo
Alafu unajua nini?
kwa hiyo ni kweli.
Hiyo inanikumbusha huyu mtoto wangu second born wangu, yeye ndio akiangaliaga maisha haelewi. Ananiambia, mama, sasa point ya maisha ni nini? Unazaliwa, unaenda shule, unafanya kazi, una retire, alafu unakufa. Where do you enjoy? When do you enjoy? Na ukiangalia ni kweli, kama utafuata mfumo wa ulimwengu ambao ni kuzaliwa, kusoma, kufanya kazi, kuretire na kufa, kusudi lako liko wapi?
Mm.
Kusudi la Mungu hapo liko wapi? Umeona eh? Lakini unapokuwa na Mungu, Mungu anakuonyesha kusudi ambalo ni zaidi ya hivyo vitu vitano ambavyo nimevimention hapo. There is more to life, lakini sasa inakuwa complicated kwa sababu hatujui.
Yeah.
Umeona eh? Yeah.
Yaani na unajua nimegundua kwamba life inakuwa very complicated pale ambapo mtu anakuwa anajaribu kutatua tatizo jingine.
Na
Hivi unajua unapoenda kutatua tatizo moja, una create jingine with with or without knowing.
mm,
Kwa sababu kitu kimoja ambacho mimi huwa nakiwaza sana na chenyewe kama hivyo alivyosema mtoto wako wa pili huyo kwamba anafika sehemu anakuwa haoni maana ya maisha, eh? Yaani what is in life sasa, kwa sababu unapokuwa mdogo unahangaika kusoma ni kazi.
yeah.
Ndio maana waga napenda ile point Melissa niliyomwambia Melissa, umeshakuwa mkubwa, si unaweza ukafanya part time.
Mm,
Akaniambia no, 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 mi kazi yangu ni student, kazi yangu ni kusoma. Umeona? Kwa hiyo kwa hiyo nikasema okay, angalia, kusoma ni kazi, baridi, jua, uamke.
mm, mhm.
Yaani leo sasa asubuhi kalivyokuwa kanaamka, kwa kweli mimi nimesikia, yani nilikuwa namuonea huruma, nilikuwa naisikia mvua inapiga tititi baridi, mi ndio kwanza nimevuta blanketi langu nimelala.
Unavuta shuka.
Ehe, nasikia maskini kamejiandaa nini nini, kametoka. Sema uzuri kwa sababu at least huku anaweza kucontrol hiyo baridi, kwa ametoka mwenyewe na jaketi lake. Ni kazi, unaona, muda ambao ungesema tu kwamba hali ya hewa ilivyo mbaya hivi, ngoja nilale, huwezi.
Ni kazi Huwezi.
Umeona? Kwa hiyo unasoma na ukikuta sasa kuna wale ambao labda wanasoma sana, labda mambo hao kama madaktari ambao walikuwa wanasoma na miaka mingi, unakuta point ni nzuri kwamba lazima nisome nisaidie watu na nisome kwa sababu hiyo inakuwa ni kazi pia, ni kama wito, nisaidie watu na pia at least nipate kazi ambayo ina heshima au ni kazi ambayo ni nzuri. Okay, now unaenda unasoma mamiaka sijui 7 unamaliza, alafu sasa kuna wale ambao sasa unatakiwa uspecialize au uspecialize kwenye nini, labda ndio kitu kimoja tena usome tena sijui kwenye fani fulani.
Kwenye fani fulani
Hebu niambie, huyo mtu kipindi anasoma kama alikuwa hajaoa kabla, ataoa akiwa na miaka mingapi?
Au hajaolewa.
Au hajaolewa?
Mm.
Kwa hiyo unakuta, ndio maana unakuta watu wengi ambao unakuta wana career nzuri sana, majority hawana waume au hawana wanani wana hawana wake, especially sana wanawake, unaona.
Na hata akiwa naye
Lakini kizuri kilikuwa nataka nifanye hivi kwa sababu ndio kitu kizuri. Hapo ni life is complicated. Kwa hiyo unafikiria nimepursue, nimepata career, lakini at the end of the day unakuta you don't see the meaning of life again, kwamba kama ni mwanamke huna mume, na unakuta kuna wanawake wengi sana ambao mimi nimeshawaona wanakuwa very frustrated.
mm, mm.
Mtu akikwambia anasema siku hizi dunia kwa sababu nako tuseme maasi au vitu vimeongezeka, teknolojia kidogo, unaweza ukakuta kwamba mtu anasema ah, bwana, sasa hivi ngoja tu change normal.
Teknolojia. Mm.
Kwa hiyo unaweza ukakuta mtu mwingine aidha anakosa mume au ndo anakuja kupata mume ambaye Asingekuwa kikawaida, asingekuwa right kuwa naye, umeelewa? Labda mwingine, yani ni vitu, ni complications nyingi, lakini
Yaani maisha, yani kila kitu unachokipata kuna nani. Kwa mfano kama hiyo sasa, tunaweza tukazungumzia hata sisi kwa mfano nilivyokuwa Tanzania, nakumbuka kuna nilikuwa nafanya kazi, wakati nafanya kazi Tanzania, nikiwa ofisini, kukawa na dada mmoja anakuja huku Uingereza. Nakumbuka nikawa nimemwambia dada mmoja hivi, yani mtu nilikuwa nashare naye ofisi, kasema mimi sijui kama ndio Ulaya nitafika tena. Akaniambia, "Hey, wewe bado kijana mdogo," nilikuwa na miaka kama 26. Ananiambia, mbona bado mdogo sana wewe, utafika tu, kwani usifike? Yaani nilikuwa namtamania yule dada anakuja Uingereza, tena anakuja tu kusoma sijui eh. Mwaka huo huo na sisi ndio tukaja huku. Sasa wakati ukiwa unaondoka unasema nikifika Ulaya nitafanya kazi, yani niwe na mie. Aya, unafika Ulaya unafanya kazi mpaka mwili unagoma.
We,
Sasa hivi umefika, sasa hivi tumefika, tunaangalia unasema yani sasa hizi mimi nataka tena, nataka kuretire. Hivi kwa nini mtu hawezi kuretire at 50? Mimi ndio nataka ni retire at 50. Wabadilishe umri kwamba nimezeeka. Kwa hiyo kila kitu.
Unataka kuniiga?
Mume wangu wakati tumefika mwanzoni, mume wangu tumefika mwanzoni alikuwa registered kama junior doctor. Siku hiyo wakaangalia, kuna mtu akamshtua akamwambia, we una experience huko kwenu we, kwa sababu hiyo tunaiconsider. Wakamtajia hiyo figa wanayompa. Jamani Joy, siku hiyo nilisema hey, ndo tushakuwa matajiri. Baada ya kuzipata hizo hela hamna chochote yani hamna kitu ambacho
Umeona eh? Nakwambia life is complicated, na ndio maana mimi sasa hivi naamini Rebeka, kwa kusema ukweli, furaha ya kweli, amani ya kweli na real peace kwa Mungu tu.
inapatikana kwa Mungu.
Yaani unaweza ukafikiria kabisa kwamba nikipata amount fulani ya pesa, eh?
Kabisa.
Yaani ipo tu kwenye account, sio kama nina shida kwamba na wasiwasi kwamba nitaitumia nini. Mi ngoja nikuchekeshe. Mi wakati nimekuja na mi England hivyo hivyo, nilikuwa nikienda dukani bwana, kwanza napita kwenye cash point na check balance, aidha nitoe kashi, nilipe na cash au ni cheki balance kwanza nijue pana shilingi ngapi, pana paundi ngapi, ili nisije nikajifanyisha shopping ukafika pale unagusa decline, no enough funds. Unaona? Kwa hiyo yalikuwaga maisha hivyo. Kuna kipindi unaenda unaangalia kwanza, au ukianza kuona hela inaanza kukaribia, kama ndio ziko paundi 50 na wewe hapo unaona imeshafika 45, unaanza excuse me, I'll remove this, I'll remove this, I'll...
Na kesho kuna direct debit.
Kumbe
Kesho kuna direct.
au direct debit imeshapita sasa, ndo hamna hata hela. Nikaanza kumwomba Mungu, Mungu, hebu nichenjie maisha. Mimi nikafikiria ikija kufika kipindi, kwa sababu kama kuna 500 kwenye account na unaenda kufanya shopping ambayo labda itakuwa 100, huna wasiwasi wa kusema kwamba ita decline utafanya nini, unachukua tena. Unaweza kwa hata wakati anaendelea kuscan unakimbilia na kitu kingine. Nikafikiria akija kufika maisha ya hivyo ndio nitakuwa heaven, yani peace, hamna kitu.
Yeah, hamna kitu.
Yani ukimove kwenye area hiyo, it's not about money.
It's not about money.
Ukimove kwenye area hiyo unakuja kukuta kuna kitu kingine kina miss. Ukifanya hivi, ukifanya baadaye ndio nikasema jamani, mimi nafikiri tuna chase life is very good kwa wale ambao wako ambitious na watu ambao wanataka kunini, lakini tukumbushane tu kwamba mipango ya mwanadamu tukiwa hapa ulimwenguni, jamani, hamna ambayo kitu ambacho kinaweza kikatatua kitu kinaitwa matatizo.
Yeah.
Hakuna.
Migogoro.
Yaani unatoa mgogoro huu
Mi kama juzi naingia mgogoro mwingine. Juzi nimesoma nani, namfuatilia huyu kaka anaitwa Malisa, ameandika kuhusu nani, kuna mdada amefariki huko Tanzania miaka 33. Ukisoma hiyo CV yake unakaa chini. Kasoma mpaka King's College hapo London, taxi sijui nini, karudi kila siku anapandishwa mavyeo. Hata mwaka huu mwaka 2023 sijui Januari sijui Machi hapo kapandishwa cheo tena, yaani ana mcheo mkubwa kuliko umri wake. Kafariki na miaka 33, acha vitoto vidogo viwili.
na tatu.
Sasa ndio hivyo mtu unasema haya, kuna watu wengine huko ambao wala hawajahangaika sana, wanalaani asubuhi na mchana, wanataka hata jua liwaangukie wafe kwa shida.
Ndio wanaishi mpaka basi.
Rebeka, mimi ndio nasema hivi, complications ziko nyingi tu.
Mm, sana.
Ukiwa na hela, ukishaanza kula kula, unakula vizuri, unafikiria unakula vizuri, ukienda kwa daktari unaambiwa ni punguza sugar, punguza rice, punguza na vingine.
Usile sukari.
Mimi nasema Bwana Mungu tu anatulinda. Hebu angalia, tuangalie kama maisha yetu sisi, kuna vyakula ambavyo tunavila sisi kama hivi ugali na nini, yaani kwa kusema kweli kama wa East Africa tunakula sana wali, ugali, chapati, labda ndizi hizo na mawangawanga, lakini ndio naambiwa hivi
Mungu anatulinda. Mm. Wanga sana. Yeah. Mm. Mawanga wanga. Kama umsikilizi Dr. Janabi. Kama umsikilizi Dr. Janabi. Make Janabi anavyopiga makelele na hizo wanga zetu eh.
mimi nakumbuka nilivyokuwa ninafika 50 tu yani kabla sijafika 50 daktari alishaniandikia appointment, you have to come to check everything everything everything, kila kitu naambiwa watch out, this iko near the borderline, hii hapa sijui borderline, check hii, punguza hiki. Nikarudi nikasema "Ah, hivi ndio pale pa kufika, unaambiwa haya, nyama ile pale usile, nini ile pale usile."
Ah, ah. Hiyo ndio mme wangu kakataa. Mme wangu anasemagaje? Anasema hivi, anasema eti mimi sielewi, wakati una hela unatafuta hela mtu, mimi ni ulikuwa mtu hata nini ya bia una hela ya kunywa bia, yeye bado yuko duniani, una hata hela ya kunywa bia, alafu umekuja umepata hela, unaambiwa eti usinywe, eti usile sijui sukari, sijui usifanye nini. Ah bwana, potelea mbali bwana. Sasa ndio nini? Ndio maisha, ndio kitu gani sasa hiki? Namwambia ndio hayo, hilo ndio fumbo sasa, ndio fumbo la maisha, lakini yote kama unavyosema tunatakiwa tumfuate Mungu.
Mm.
Juzi nilipanda taxi, taxi driver akawa anasema hivi, akasema unajua hivi vitu vyote tunavyokula vyote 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 sasa hivi ni sumu tu tunakula hapo bado haijachanganywa na watu walivyofanyia wanaitaje, manukuzi, kunyunyuzia, yani ile kusemea maneno vyakula
Yeah. Manyunyizio.
manuizio. He, akawa anazungumza hivyo kwamba hivyo vyakula yule aliyelima kakinuinuizia kwamba watu wanunue, yule aliye nini aliyekifunga mpaka kinakuja supermarket unakinunua wewe, kina manunuizio mangapi? Plus hiyo hiyo sumu iliyoko huko, afu tunakula kweli, tutaacha kuumwa magonjwa ya kila namna kweli. Na Muislamu alikuwa anazungumzia kuombea, nikasema angalia wanao wana elimu yao, elimu yao dunia hii nayo, lakini ni kweli, ndio maana tunatakiwa jamani, kweli tumwangalie Mungu. Dunia tunayoishi sasa hivi ni hatari, sio tu vitu vya kusema kwamba vimanunyuzio, hata hivyo physical kweli, madawa anayowaweka. Mi kuna mtu alikujaga kanisani akawa anatuambia eti vegetable na matunda ukinunua, alikuja kufanyia semina, uwe unaosha, si kuna liquid gani huko unanunua Amazon, ndio unaoshea kuondoa zile dawa za walizowekea za wadudu. Anasema usipokula vile unakula sumu. Nikasema he, haya, mara unaambiwa eat five a day. Oh, mara hiyo five a day ina sumu. Tufanyeje sasa?
Rebeka, mimi ndio maana nasema hivi, kila kitu ukikisikiliza, atakuja mwingine atakwambia don't eat fat, eh?
Eh, ehe, mwingine eat fat.
Atakwambia kula nyama ambayo haina nini.
Mm.
Mwingine atakuja atakwambia kula fat, kwa sababu fat ikiingia kwenye nini inaenda straight, sijui wapi wapi inatoka.
Ehe,
Mwingine atakwambia.
ehe, it's true.
Kwa hiyo ukiangalia life is very complicated. Kitu ambacho naweza nikasema ni kile kwamba kinisaidie.
Mm-hmm.
Mwingine anakwambia jana, kwanza jana nilikuwa nasoma ikasema hivi, hiyo nani ilikuwa nasema hiyo sehemu nilikuwa nasoma, nasema watu wengi wanakula hizi vitamins hizi supplements,
E, multivitamin. Eh, wanasema ni mbaya.
multivitamins, unaambiwa na kwenyewe ni mbaya, don't eat it bila kwenda kwa daktari akakupima akakwambia una lack kitu gani.
Yes.
Kwa hiyo ukiangalia life bwana bado ina
Ngoja nikwambie Joy, mimi nilifanyaje? Nilikuwa hivyo hivyo, hiyo unayosema multivitamin. Mi sasa multivitamin yangu walisemaga nini ubuyu. Unajua ubuyu, ule unga wa ubuyu una vitamini vyote, yaani ukila unga wa ubuyu unahitaji multivitamin.
mm,
Kwa hiyo mimi nikawa nakula ule unga, naula, natengeneza, nikitengeneza juisi asubuhi naweka. Kelele, siku hiyo nikaenda hospitali kupimwa. Daktari ananiambiaje, wewe mbona vitamin D yako imepanda sana? Kwa sababu vitamin D unajua ndio source ya magonjwa mengi ukiwa na upungufu, na watu wengi tuna upungufu, especially tunaoishi Ulaya.
mm,
Akasema mbona vitamin D yako iko juu sana. Nikamwambia juu sana eh. Akamwambia unakula multivitamin gani?
Yaani imekuwa too much sasa,
Eh, nikamwambia unakula multivitamin gani? Nikamwambia no, mimi si multivitamin yoyote. Akasema haiwezekani. Kwanza kwa mtu anayekaa Manchester, yani you are over the roof. Manchester haiwezekani ukakutwa namna hii. Nikasema ehe, ndio baadaye nakumbuka ni ubuyu. Sasa nikamwambia ina madhara gani?
kwa sababu hamna jua.
Nikamwambia ina madhara gani? Akaniambia siwezi kukwambia kwa sababu utaogopa, lakini siku hizi kuna Google. Kweli ukienda ku Google nayo vitamin D nayo ikizidi kwenye mwili madhara yake ni
Kila kitu, kila kitu. Ndio maana nakwambia bwana, life is very complicated. Ukiwa hujaoa unalalamika, ukioa unalalamika.
unaambiwa oa. Ngoja nikuchekeshe Joy, hiyo ya kuoa.
Haya,
Juzi kuna hiyo kivideo sija kutumia, nimesahau kukutumia. Mume wangu alinitumia eti huyo jamaa anapika minyama yake, anasema na watu wananiuliza sijui nitaoa, sioi ng'o. Ili mtoto aje afaidi nani, aje kula bata zangu. Hakuna, nitapika mwenyewe, nitafanya nini na nitakula mwenyewe, kila mtu akae kwake.
Huyo mchoyo huyo,
Lakini ndio hivyo, unakuta ndio huyo hajaoa, kila mtu anamuuliza.
umeona? Yeah, yani life is complicated. Kwa nini?
Mm,
Nimesema hiyo, ambaye ameoa analalamika, ambaye hajaolewa analalamika, ambaye ana mtoto analalamika, asiye na mtoto analalamika, aliye na kazi analalamika, asiye na kazi yani kila kitu kiangalia kwamba jamani, tunapata pisi wapi?
mm. Analalamika, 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 analalamika. Yes.
Unaweza ukasema oh, jamani mi nataka niwe na mandugu. Kuna msichana mmoja maskini alikuwa amezaliwa peke yake kama mwanangu, akasema sisi kila yani kuanzia kwa babake mamake wote walikuwa wamezaliwa mmoja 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 mmoja.
Mm. Moja mmoja.
Kwa hiyo wakifa yani ukoo wakifa tu ukoo unakuwa umeisha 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 hivyo.
Mm. Umeisha.
Akaniambia akasema, nilikuwa namtamani rafiki yangu tulikuwa tuko wote watatu. Anasema nilikuwa namtamani rafiki yangu, yeye ana sisters karibu sita. Akasema unanitamani mimi? We are fighting every day. Yani don't wish to be in my shoe.
Umeona?
Akasema we are six of us. Ikifika asubuhi, mama akisema who is in the kitchen, kila siku tunapanga rota. Mkipanga rota, mtu anasema mimi nimeita shift, kwa hiyo rota yake hamna wa kupika. Yani ni ugomvi every day. Huyu anasema nilikupikia mimi last time, kwa hiyo you have to pay. Leo mi speak is my turn, you have to cook. Na wewe anamwambia mimi leo nimetoka kazini nimechoka nini, kwa hiyo anamwambia don't, don't, don't. Mimi I wish I was alone. Umeona? Kwa hiyo mkiwa wengi kuna uzuri, ukiwa mmoja kuna uzuri na kuna ubaya, mkiwa wengi kuna uzuri na ubaya. Ni kila kitu Mungu alivyoweka, ameweka ili kwamba tumtafute yeye tupate toto nini satisfaction
Kila kitu alivyoweka mm. Yes, wisdom na wisdom, kwa sababu kwenye katika kuchagua katika hivyo sasa tu kama hivyo ulivyozungumzia, ukioa nini, ukifanya ukiolewa, yani kwa sababu kuna maamuzi mengi tunayotakiwa kuyafanya, na katika hayo maamuzi mengi tusipoyafanya kwa wisdom ya Mungu, ndio unajikuta kama hivyo, labda mtu amesema aoe, anajikuta anajuta.
duniani.
Kumbe ndio ile tulisoma juzi Mathayo kumi na tisa inasema kwamba kuna wengine wala hawakutakiwaga waoe, wenzangu, eh?
Yeah,
Si ndio hivyo? Kwa hiyo unakuta labda wewe umefanya kitu ambacho sio sawasawa na ile wisdom ambayo, lakini ukiomba wisdom ya Mungu, ukaomba Mungu neno la Mungu linasemagaje? Na ni njia ya mwanadamu anaiona ni njema machoni pake, si ndio? Wewe unaweza ukasema nikifanya hivi ndio itakuwa hivi, lakini Mungu anajua kwa jinsi nilivyokuumba wewe, ukifanya hivyo, hiyo sio njia yako.
ni njia ya upotevu na inayolidi kwenye mauti.
Eh, sio hiyo njia yako, hiyo njia yako ulitakiwa upite hivi. Kwa hiyo ndio hiyo. Kwa hiyo ndio nasema na nikifika Ulaya nitafurahi. Ukifika Ulaya mateso unatamani urudi kwa nani? Unajua kuna wale watu mpaka unamwangalia unasema sasa huyu safari arudi kwao, umeshakutana nao hujui? Hmm?
Mm.
Yeah, wapo watu ambao nasema na watu ambao unamkuta kwamba yuko Ulaya lakini mpaka unamuonea huruma wewe mwenyewe ndio unasema jamani, huyu si angerudi tu nyumbani, umeelewa?
Ambaye yani unamuadvise. Mimi kuna mmoja nishamuadvise,
Mm, mm,
umeelewa? Yani yuko frustrated, kila kitu akiendi, alafu anakwambia nyumbani alikuwa very good well, na anakwambia nyumbani kwetu bado sisi baba yangu ana hiki ana kile.
mm, yeah.
Nikamwambia ise, wewe usije kuwa kama mwana mpotevu, rudi tu nyumbani, kwa sababu kwa huku hii life unayoishi na kingine ndio unakuta sasa Mungu asipokupa wisdom ya kujua kwamba kwa nini unafanya unachokifanya, unateseka kwa sababu unaumia, kwa sababu sasa shetani anakutisha, ukirudi nyumbani utaonekana failure.
Mm, mm, sio wenyewe.
Si bora urudi nyumbani kama unaenda kutengeneza maisha
Ndio hivyo. Alafu kuna ile nyingine ambayo nakumbuka
kuliko ndo ile huko Ulaya jina.
Nakumbuka mchungaji wetu kuna siku moja aliikemea moja ile ya watu kuhamahama. Akasema ni kuna watu wakisikia Canada kuna opportunity, kamia Canada, akisikia Marekani green card, akitoka hapo anasikia Australia anaenda. Anasema wewe, Mungu amekuweka wapi? Kwa nini usimuulize Mungu kwamba Mungu, mimi natakiwa niende wapi, nikae wapi, ni wapi uliponipa? Kama Wanaisraeli si walipewa nchi yao hiyo, kwa nini na sisi tusimwombe Mungu?
Ni sete wapi?
Hata hapa England unaweza ukamkuta mtu nakwambia leo yuko Reading, leo yuko wapi kunaitwa huko na amehamia Leeds, mara kahamia sijui wapi, kahamia wapi, lakini yote ni kwa sababu gani? Saa ingine hatumshirikishi Mungu, tuna complicate life. Maisha yako sasa inakuwa wewe kila kama mkimbizi sasa, mara nani umeenda huku, mara umeenda.
Na life ya mwisho, na kitu cha mwisho ambacho ndio kinanisikitisha, Rebecca, cha mwisho ambacho kinanisikitisha na naona watu wengi nimewaona wanafanya, I'm not saying it's bad to do, ni hii ambayo sasa tunakuta ndio mtu ukiwa huko kazini unafanya kazi unajaribu kusave for future, labda haya mambo mengine umeshafanya watoto lakini kuna wimbi limeingia sasa, I'm saving for future, okay, sio vibaya, lakini do you know when you are going to
Si umri wetu, sio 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 wimbi, ni umri wetu, ndio maana tunajua umri wetu.
yeah. Kwa hiyo unakuta mtu ana save kiasi kwamba hata unapoishi sasa hivi you don't live life, you are struggling. Kila kitu sifanyi, sinunui, sasa utaishi lini, eh? Kwa sababu mi najiuliza, hujui na hatujui kwamba mi nikwambia Rebecca, niko 50 tu na wala sijazeeka na bado najua sijazeeka, lakini nikikwambia kuna certain things ambavyo automatically sasa hivi is not my cup of tea, sivifanyi, yani havinisumbui tena, havinishawishi tena kwa sababu ya age imeshapita.
Havikushawishi.
Yani ni sawa na ile kwamba hacha tu hivyo, kuna vitu hata kuna certain type of clothes siwezi kuvaa tena kwa sababu naona kama nikivaa ni aibu, yani mimi mwenyewe, umenielewa? Tunapishana, wapo wengine watakuwa na umri wangu au mkubwa zaidi, watataka wafanye hivyo, lakini kuna vitu ukifata age inapokwenda naturally, hata kwa culture zetu au kwa vitu gani, utajikuta tu vitu unaanza kuvidrop. Bado hizo ni complications za maisha anyway. Sasa niambie, unakuta kwenye kitu mtu anakaa anaanza kuongozwa na hofu, ah, ngoja najibana sasa hivi nisifanye chochote, nisiishi vizuri, ninatengeneza nikiwa na miaka 60. My dear, unakuja kukuta unahangaika, sijui ndo unaweka hela au unaziweka benki au unaweka wapi, fine, well done, lakini unakuja kukuta by the time unafika hiyo ndo miaka 70 ambayo ulikuwa unaiogopa zaidi, hata kula huli. Mi bibi yangu yuko hai hivyo, nafikiri sasa hivi atakuwa anafika nani 100 years, yeah?
Mm.
Lakini bibi sasa hivi hata chakula hiki cha kusema umpikie wali hawezi kula, anakwambia mimi nataka kandazi kidogo, yani utumbo, kila kitu kimeshakuwa kama cha mtoto, kimefunga.
Mm. Imeanza kufunga.
Kwa hiyo anakwambia atakunywa kachai, atakunywa sijui ka kitu gani, ni nini, umri umefika, haoni faida ya chochote, umeelewa? Sijui tukaenda, oh, bibi, haya tumekujengea nyumba mpya kutoka hapo hapo kwenye hiyo compound, hama toka hapa, ingia kwenye nyumba mpya.
It's true.
Kwani hata nyumba mpya inampa nani? Anaona kuna faida gani?
Haimpi furaha.
Nakwambia ya nini? Hamna sababu. Kwa hiyo mi najaribu kusema life is very complicated, yeah? Kila ambapo tupo, mi najaribu kusema tunapokuwa tupo kama kwenye time ambayo unayo sasa hivi, yani maximize it. Mungu kwanza, family second, the rest ishi kwa kujua kwamba ukiwa na Mungu atakuongoza what to do, kuliko ile unaanza kuweka maprogram mengi, yani unaanza kuweka program kama wazungu ya 2030, eh? Unajua kama utakuwepo.
So hivyo alafu na nguvu na nguvu sasa ndio hivyo unavyokuta kwamba mimi naipendaga, sijui nimeshawahi kuisema, lakini naipenda sana ile ya kusema kwamba kila mwanadamu ana vitu vitatu: muda, pesa na nguvu, na huwezi ukavipata vyote vitatu kwa pamoja.
Hebu tusicomplicate life bwana. Hmm?
Watoto wadogo wanazo vyote.
Yeah.
Mtoto mdogo anakuwa ana nguvu, anao muda.
Mm.
Ndio maana watoto kila sana nakwambia mama mbored, mama mbored, hana pesa, kila mama mbored.
Hana pesa.
Haya, wakafika hapo katikati miaka 20 ngapi, watu wameanza kazi, unamkuta sasa anayo nguvu na anayo nani, anayo pesa, si ndio? Lakini hana muda. Sasa ndio unamkuta mtu, bwana, sina time, sina time.
Na ndio anataka sasa ako muda bado akajirushe.
Eh, ehe.
Mm.
Alafu unafika sasa ndo kama hao waliostaafu wameshapata sasa, wanayo hela, wameshapewa kiinua mgongo chao ya kutosha, anao muda sasa, kwa sababu amestaafu, yuko nyumbani, nguvu hamna. Ndio hiyo sasa, ukiambiwa ukitaka ule chakula kinapitia kinapoenda kinachotaka kwenyewe kwenda.
Hana nguvu.
Kwa hiyo mwanadamu bwana,
Mm-hmm. Kwa hiyo kwa kweli, yani the whole of this topic, all this tunavyovisema ni kwamba kwenye kila stage kuna matatizo yake au migogoro yake, na ndio maana tunasema kweli life is complicated, lakini ili tuweze kuzishinda au tuweze kudili nazo hizi complications, jamani, tumkimbilie Mungu kwa unavyojua kusali mwenyewe.
mwana, yeah. Mm. Tumkimbilie Mungu.
Mimi nasema hivi, kwa dini yote unayoamini, basi kama muombe Mungu, muombe Mungu kikweli. Na kwa wewe unayejua kwamba unamtaka Yesu, mimi najua kwamba Yesu Bwana ni msaada, ni rafiki wa karibu, naye anasema niite wakati wowote, niite nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua.
Mm. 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 Usiyoyajua. Mm. Na kingine anasema hivi, unayaweza yote kwake Yesu anayetupenda.
Umeona? Kwa hiyo tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu.
Mm.
Umeona?
Mm.
Kwa hiyo jamani, Mungu atusaidie na Mungu atubariki, tuendelee kupambana na hizi complications za maisha tukiwa naye, at least kuna vitu ambavyo, yani sitaki, naona inakuwa ndefu sana, lakini kuna vitu ambavyo unakuta uko katikati ya tatizo, lakini ukiwa na Mungu you can still smile, you can still laugh, you can still be happy.
Mm.
Lakini ukiwa huna Mungu, huna hope, huna chochote, ndio unajikuta kila kitu kina kick in, magonjwa, stress, depression, sijui nini.
Mm.
Kwa kweli hebu Mungu atusaidie.
Sana. Mm. Basi wapendwa, tunaomba msiache kusubscribe, kushare na kulike. Tunapenda komenti zenu, tunapenda maoni. Kama hii topic ni maoni ya mtu, asante sana. Nimtaje jina? Umtaje jina au tusimtaje? Tusimtaje. Haya, tunakushukuru kaka yetu. Unajua, ukisikiliza hii utajua ni wewe ndio umetupa hii topic. Mungu akubariki sana.
Yeah.
Mm, amen. Amen.
Amen.
Haya, tunakutana tena wakati mwingine.